E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walikuwa wanataka kumfahamu huyu binti ambaye amekaa hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kwenye picha ya zamani ambayo nimetoka kuletea, na watu wakaanza kudai kwamba Hamisa bwana anatakiwa amshukuru Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ndo kamng'arisha na vitu kama hivyo. Sasa huyo binti aliyekaa hapo, watu wakawa wanasema bwana sasa hivi kasharibika, anakula hadi shisha na nini eti anavuta shisha bala. By the way, anatumia kwenye account kwenye mitandao ya kijamii Instagram anatumia Little Lulu. Anatumia Little Lulu 927, Little Lulu 927. Unaona bwana, Little Lulu underscore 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 nukta Little underscore nukta Lulu 927 ndo anatumia hilo jina, na of course hapa na watu wachache tu ambao wamemfollow na nini. Unaona bwana, inaonekana si kivile sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaona bwana, sio kivile sana kwenye mitandao ya kijamii. So hapa huyu ni mwigizaji, ni mwigizaji na hapa kuna movie mbalimbali ambazo kaweza kuziposti hapa. Kuna hii hapa ambayo alicheza na Elizabeth Michael. Inaitwaje hizo? Inaitwaje hii movie? Naona hapa hajaandika jina, lakini amekuja tu na kusema kwamba enzi hizo nikiwa na dada yangu Elizabeth Michael. Huyu akaja akasema nyie sura haipotei. Huyu akaja akasema movie gani hiyo? Little Lulu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba inaitwa Mapenzi ya Mungu. Alikuwa na Elizabeth Michael. Inaitwa Mapenzi ya Mungu. Huyu akaja akasema thank you so much. Huyu akaja akasema mambo kwa sababu kwamba kwani DM kazi yake nini? Huyu akaja akasema kwamba na comment kwani kazi yake nini? Okay. Huyu akaja akasema inaitwaje hiyo? Inaitwaje hiyo movie? Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia Mapenzi ya Mungu. Okay, sawa. Lakini pia huyu Little Lulu ndo amecheza pia movie akiwa na Gabo Zigamba. Ngoma inaitwa Bado Natafuta, akiwa na Gabo, alafu akaandika tu kwamba sura haipotei aisee. Kwamba sura haipotei aisee, yuko vile vile, habadiliki afanyeje, yuko vile vile, sura haipotei. Hapa kwenye comment section akaja akasema niko na movie moja tu ya kibongo ambayo ndo hiyo hapo ya kujitetea na umaskini wangu kwa demu wangu. Huyu akaja akasema da, hii movie bwana, anko rafiki. Huyu akaja akasema bwana wewe, kwa sababu kwamba my favorite movie. Huyu akaja akasema kwamba enzi hizo nilikuwa sijui kama huyu ndo Aisha, halafu nilikuwa naipenda kweli kweli, my favorite movie. Huyu akaja akasema sasa umejua, si ndivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba nashangaa kamekuwa mke mwenza kwa lau wangu. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti jamani, kwa sababu kwamba na kisauti chako kilivyo kizuri. Anasema kwamba matroni wangu nakupenda kweli kweli. Huyo ni Little Lulu anawajibu mashabiki zake. Unaona bwana, so hizo ni baadhi ya movie ambazo ameweza kuzionyesha hapa. Little Lulu, watu wanasema Little Lulu bwana anakula sana shisha. Anatolea moshi mpaka masikioni. Ndo hivyo. Wengi walitaka kukafahamu hako kabinti, so ndo hivyo anaitwa Little Lulu akiwa na Hamisa Mobetto enzi hizo. Watu wanasema kwamba Hamisa mshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo amefanya Hamisa amekuwa maarufu, lakini watu wanakataa, wanasema hapana, Diamond hajamfanya Hamisa kuwa maarufu. Diamond kamkuta Hamisa tayari ni maarufu. Huyu hapa anasema hebu usiniambie huyo dogo kachafukwa. Yakaja akasema "Ah, kachafuka kweli sasa hivi." Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Huyu akaja akasema kwamba mzuri kitambo kumbe. Huyu akaja akasema rangi alikuwa ni black. Kumbe mkorogo mzuri, ngoja na mimi nijipake. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa kumbe alikuwaga ni black. Hamisa kumbe alikuwaga ni mweusi. Huyu hapa anasema kumbe mkorogo ni mzuri, wacha na mimi nijipake. Huyu akaja akasema jamani, hapo alikuwa ni mdogo, lakini ukishakuwa na kujua urembo lazima ujitakatishe na cream rosheni nzuri, lazima mkorogo utakuwa na mabaka bibie. Ana maana gani huyu? Anasema jamani, hapo alikuwa ni mdogo, lakini ukishakuwa na kujua urembo. Okay, sawa. Anasema kwamba lakini ukishakuwa na kujua urembo lazima ujitakatishe na cream losheni. Na cream losheni nzuri, sio lazima mkorogo. Utakuwa na mabaka mabaka. Okay. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa sio kwamba alikuwa anatumia mikorogo, hapana, bali ni sasa hivi ana pesa na nini, kwa hiyo anatumia rosheni nzuri tu ambayo inang'arisha ngozi yake na sio mkorogo, kwa sababu akitumia mkorogo matokeo yake ni kwamba mwili unakuwa na mabaka mabaka, hapa mweusi, hapa mweupe, kijani, mwekundu, yani inakuwa ni vurugu mechi. Lakini ukishatumia losheni yako kali nzuri, huyu hapa anasema mwili hauwi na mabaka mabaka. Huyu akaja akasema kwamba hana uzuri wowote. Huyu akaja akasema we mkeo mzuri. Huyu akaja akasema huo ni wivu tu. Huyu akaja akasema kwamba ila hana UTI kama ulionayo wewe, kwamba Hamisa anaweza akawa sio mzuri lakini akawa hana UTI kama ambayo yuko nayo huyu, anajiita Mashalwa. Kiba Advocate akaja akasema kwamba huo ni wivu tu jamani.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.